Hello, hello my lovely people. Hello everyone. Hope kila mtu ako poa. Hope kila mtu ako mzima mahali popote alipo. Today tuko hapa kuongea about something. Tulisema kazi yetu ni kuokota uondo huko, tunachambua, tunaleta kwa meza. Tunaokota, tunachambua, tunaleta kwa meza. Ndio tujue tukiambua ukweli na tukindanganywa. Sasa guys, Miriam ameokoka. Mnajua hivyo? Miriam ameokoka, lakini swali langu ni ukweli Miriam ameokoka ama Miriam hako mawindoni? Ama Miriam anakuja in the name of kuokoka kukiwa kuna kitu anawinda? Akuwa anataka kujificha kwa wokovu, akuje hapa kwa ofisi ya Senior Dave, awinde, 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 harudi achukue chenye atachukua, apelekee sasa kwenye anapeleka kwa zile mauchawi zako. Hiyo ni kitu moja tunafaa kukua tukijiuliza, lakini kama ameokoka, big up, well and good, we are happy for you. Lakini sasa mtu akiokoka anaongeanga ukweli. Miriam, popote ulipo, we kama umeokoka, ongea tu ukweli. Na kama kuna pesa umebakisha yenye ilikuwa hii pesa, hii mambo yote imechubuka kupitia kuuza Baby Joina. Mm? Sababu the big character, the main characters hapa ni Miriam, Stella na Ndolo. Ndolo aliokoka, Miriam ameokoka, hatujui Stella ako wapi, si ndio? So na kama unaona kuna kitu inaweza saidia at least familia ya Brian irudi sawa, the better. Na sababu ni wewe umeamua kuokoka, ukuwe ready pia kujaribu kuleta hizi familia pamoja. Sababu kama ni nani, kama ni Brian, Brian anateseka sababu ya pesa yenye alitoa 400,000 akisaidia kulipa ile pesa 1 million yenye ulikuwa umepewa wakati uliuza Baby Joina. So hii pesa ndio inaletea Brian shida. So kama unajua kuna kiwango fulani ya pesa ulibakisha, eti better kurudisha, sababu hiyo pesa utatumia tu hivyo. Pesa yoyote ambayo sio halali inaishanga tu hivyo, haisaidiangi, inatumikanga na kukula kwa tumbo na kuenda choo. So hizo ni vitu watu wanafaa kukua wakijua. Angalieni Ndolo. Ndolo was a millionaire. Ndolo alikuwa na shida hapa akiringa na pesa, akiringa na pesa, akiringa na pesa. Sasa ndiye huyo ni kuomba anaomba, sababu pesa yake haikuwa halali, sababu pesa yake hakuwa ameipata na ile njia yenye inafaa. Hiyo ni kitu yenye tunafaa kuelewa. So Miriam, sababu umeamua kuokoka, usikuwe umeokoka tena mkuje hapa na mama yenu muanze tena kusumbua Senior Dave. Mnaona hadi Tom amekuja na Tom na yeye anasema atasaidiwa na Mungu wake. Ati hizi vita zote hadi kutoka jela nini nini ni Mungu wake. So hawa watu wote, kila mtu ako na Mungu wake. Kila mtu kuna ile Mungu mwenye anaabudu. Nje ni kujiuliza aje? Na sababu nyinyi nyote mnakuja mkituonyesha Mungu, Mungu, ni Mungu mgani huo? Je, inaweza kuwa ni tule tumiungu twenu twa uchawi? Mrudi tena mkuje hapa kuanza kuattack Senior Dave. Na kitu moja, sio Senior Dave hata mnafaa kudai pesa. Mm? Sio Senior Dave na DCI Mark mnafaa kusumbua. Nyinyi mnajua mlipeana pesa wapi na wapi na wapi. So kama ni kuokoka, mtu anaokoka, aokoke kwa kweli, asikuwa anakuja kujificha. Miriam, uokoke na upotee kwa ofisi ya Senior Dave. Mm? Sasa ukitaka kitu ni kanisani, si kwa ofisi ya Senior Dave. Sasa ukiokoka umemalizana na kila kitu, sababu ukiokoka unasamehea na unasahau mambaya yenye ulikuwa unafanya na yenye ulikuwa umetarget. Sasa ni kile kitu ukitaka, enda kanisani, piga magoti, kaa kwa rumu yako, piga magoti, mulilie Mungu akusaidie. Achana na Senior Dave. Msisumbue Senior Dave tena, sababu amewasaidia, amewaonyesha njia ya mbinguni, amewaonyesha njia ya wokovu. Sasa na nyinyi mpeeni amani. Hmm. Ndolo na wewe. He. Ndolo uliokoka, yes, hatukatai. Na kama uliokoka, Ndolo unafaa usahau, acha kuclaim pesa. So far si watu wanakusaidia, unaingia kwa life ya Senior Dave unasaidiwa. Acha kukuja ukisema ati sasa mtu so and so amekuja kwa ofisi, Freddy amekuja kwa ofisi, Tom amekuja kwa ofisi na walipotea na pesa yangu, acha nianze revenge. Don't revenge.
Hiyo pesa haikuwa halali, ndio maana ilienda tu hivyo. Ni shetani alikujia mali yake. Hakuna cha shetani nini cha bure. Kila kitu cha shetani ni lazima ulipie, na usipolipia atakikujia yeye mwenyewe, atatafuta mbinu zake za kukujia mali yake. Hakuna kitu ya shetani ya bure, watu wangu, na hakuna ya shetani utawahi pata bure. Lazima ugharamikie, lazima ulipe kwa njia moja ama mbili. So saa hii Ndolo, wakati unaanza life sasa ni kuanza, unaanza, anza kwa njia ya utaratibu, anza kwa njia yenye inaonyesha ni kweli nimekipitia na nimesoma na langu. Hizo ni zile vitu zenye mnafaa kuwa sasa mnajua. Miriam, the same case, umeokoka sasa, umeanza a new beginning. Kwa Mungu kuna raha, kwa Mungu kuna raha. Hakuna siku Mungu atawahi kukupea kitu akwambie lipa, anakupea bure. Kwa Mungu unapewa bure, bora tu unasema asanti. Mungu anahitaji tu thank you, asanti Mungu, asanti Baba. Hiyo tu ndio ile gharama yenye iko kwa Mungu. So kama umeanza life, uanze life kama mtu ameokoka, lakini si kusema hapa umeokoka urudi ukuje na sarakazi zingine. Ni vizuri umeokoka, tumefurahia kusikia umeokoka, lakini ni kweli mimi hadi sahii niko na wasiwasi. Nani mwingine ako na wasiwasi wa Miriam? Miriam unakuanga na vituko mingi sana, na we ni sungura, yani we ni sungura sababu unatumianga werefu fulani unaingia mahali, lakini after kuingia pale kumbuka ukiingia kwa Brian ukimwambia unaenda kumwambia mahali document ziko, na kumbe ulikuwa na mambo yako, kumbe kuna chenye ulikuwa unataka, kumbe ulikuwa umeshajua Mama Joy na yuko pale. So wewe kuna target yenye ulikuwa nayo, kuna mahali pengine ulikuwa unataka kuingiza Brian. So kama umeokoka, achana hadi na familia za watu, achana na familia za watu. Na hakuna kitu mzuri kama mtu mwenye alikuwa kwa dhambi ndani kabisa, alikuwa yule mtenda dhambi, alikuwa anaua, alikuwa anaiba, alikuwa anafanya mambo mabaya. Huyo mtu akiokoka, hiyo sasa ndio mnasikianga the new beginning. Huyo mtu akiokoka, Mungu anamchukuanga, anamuinua, anamuweka mahali pengine pazuri. Mungu anamuvingi na yeye, sababu ni aliyepotea, ni the lost son, amerudi kwa babake. So hiyo ni kitu unafaa ujue, Miriam. Hii video nimeitengeneza tu sababu ya Miriam. Miriam, we kama umeokoka na uko sure kabisa umeokoka, just know that you were the lost son na umerudi kwa baba, na kwa baba kuna kila kitu. Kwa baba utachijiwa, utafanyiwa mambo mazuri, utapewa manyumba mazuri, yani uokofu unapewa bure. Na utaenjoy. So wewe kama umeokoka, simama na huyo msimamo. Acha tuone Tom na yeye hii miungu yake anasema itampigania. Acha tuone itampigania mpaka wapi. Kama hata yeye hatarudi pale akisema nimeokoka. Mnasikia saa hii ameanza kusema amechoka. Since when? Tangu lini mkasikia Tom akitamka ati sasa mimi nimechoka? Since when mumewahi sikia kutoka hizi sarakasi zote zianze, Tom akikiri kukua ati sasa mimi nimechoka? Vyenye tu anakiri amechoka, ndivyo atakuja tena akiri nimeachana na ile miungu, nimetangaza sasa, acha niingie kwa Yesu Kristo. Hii ofisi ya Senior Dave inaweza kuwa ni kanisa somehow na ni ofisi na hatujui, itaokoa watu wengi. So guys, wenye mnaokoka, please simameni na msimamo mmoja. Miriam, kama umeokoka, tumesema big up na utuonyeshe kukua umeokoka. Tusione sarakasi yako tena kwa Senior Dave. Tutakumbuka ile maneno ulisema nimeokoka. Ujue sasa kuna kitu umetuambia, so we will be, tutakuwa tunakuangalia sana. Ama haji watu wangu. Mtu akiokoka si mnaanza kumumonitor. You have to monitor that small kid so that huyu mtoto ataweza kutembea, so that huyu mtoto ataweza kusoma 1 2 3. Sasa tuko kwa Miriam. Sasa tuko kwa Miriam.
Tuone sasa ni ukweli ama anatupima ama, lakini mimi naona kama Miriam ako mawindoni. Miriam kuokoka, hey, sijui, lakini we kama ameokoka ni sawa, tumeshukuru, tunasema ni asanti, ubarikiwe sana. Yeah, and we are happy for you. Thank you so much guys, I love you so much. Acha tungojee tuone Miriam. Tuone Miriam atafanya nini. Tuone Miriam anataka nini. Ama aje guys, tuko hapo hapo hapo, hatulali, hatuwezi lala. Senior Dave akiwa kwa shida, hatulali kabisa. Wakiwa na DCI Mark, hatulali, hatuwezi pata amani. Lazima tuangalie 1 2 3. Na wewe Senior Dave, kuwa unasikiza watu, kuwa tu unasikiza watu, learn kusikiza watu, kusoma comment. Comment inakuelekezanga, comment inakusaidia kusikiza watu, inakusaidia. Hauwezi potoka ukisikiza watu wenye wanakuadvise na wanakutakia mazuri. Thank you so much guys. I love you so much. I salute you guys. Thank you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. Let us go to 1000 guys. Tutoke, tulisema tutoke kwa mamia. Tutoke kwa 300, twende 1000 guys. And I will really really appreciate. Thank you so much guys. Nawapenda sana. Bye. Let us meet to the next video.